Wimbo hasa ni wa nani? Ni wa kwako au ni wa Harmonize?
Wimbo ni wa
Maana hata pale tunaona ni kwamba umeandikwa Jane Misso featuring Harmonize, lakini imepandishwa kwenye akaunti ya Harmonize.
Yes, ni kweli. Wimbo ni wa kwangu. Mimi ndio niliomba nipandishe kwenye akaunti yangu kwa sababu akaunti yangu ina shida na ndio tunaishughulikia mpaka sasa. Kuna watu walikuwa wameihaki wanaitumia. Sasa nikaomba nipandishie kwake wakati tunaendelea kulishughulikia hili.
Okay. Ilikujaje ikawa wimbo ni wa kwako, mali ya kwako, wakati Harmonize ndiye amekutafuta ili afanye kolabo? Je, alikutafuta afanye kolabo lakini ikiwa mali ni ya kwako au ilikuwaje?
Wimbo ni wa kwangu, alinitafuta. Alivyonitafuta akaniambia, mimi nimekutafuta kwa sababu kwanza kama nilivyokuambia mimi ni shabiki yako. Pili, mimi huu wimbo ninaupenda, nimelazimika kukuenzi ukiwa hai. Sisi Waswahili tuna tabia ya kuenzi mtu akisha kufa. Akisha kufa ndio tunaanza, alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa anaimba wimbo huu hata mimi niliupenda. Hebu leteni hapa na maiki jamani tujaribu. Ndio imeishia hapo. Lakini ukweli ni kwamba tunatengeneza nyimbo zinakaa miaka miwili, miaka mitatu zinapotea. Umoyo ni nyimbo ambayo ulitakiwa upate tuzo na tuzo na tuzo. Sema kwa sababu ya hizi nchi zetu haziangalii na hazifuatilii vitu kama hivyo. Lakini mimi nimeamua kukuenzi ukiwa hai. Nimeamua kuutoa kama sadaka, lakini na mimi nijiingize tu hapo. Ukiona wimbo umekaa zaidi ya miaka 10, miaka 15, sio kitu cha kawaida. Watu wanatengeneza wimbo miezi miwili tu umepotea, mwaka umepotea, miaka miwili unapotea, una survive sana sana miaka miwili mitatu umepotea. Lakini wimbo umekaa miaka 10, 15 zaidi, sio kitu cha kawaida. Na mimi nimeona nitengeneze historia hapa, na ikiwa kama sadaka kwa Mungu wangu kwa mwaka huu. Na ukizingatia kwamba mwaka huu, mwanzo tu wa mwaka, ametoa albamu yake ya kwanza, anasema mwaka huu ni wangu. Ukiufuatilia ule wimbo wa mwaka huu ni wangu, naomba sana watazamaji na wasikilizaji, fuatilieni huo wimbo ameongea maneno gani. Ndio utajua kwamba uwezi ukajua kuna kazi gani imeanzishwa kwa Harmonize, uwezi ukajua.
Pengine inawezekana ikawa ndio safari ya wokovu.
Ya Mungu mengi, ya Mungu mengi. Kila mtu anasimama kwenye nafasi yake.
Sawa.
Mimi nimefanya kwa sehemu yangu, Mungu ametukuzwa, imetosha.
Sawa, umeshaimbwa, umetengenezwa na umepandishwa kwenye akaunti ya Harmonize. Unanufaika vipi na huo wimbo kwa makubaliano yenu? Ni yapi?
Yaani sikiliza, nimekwambia kila kitu ni cha kwangu. Elewa hivyo tu, kila kitu ni cha kwangu.
Maana yake hata kwenye mapato yanayopatikana ni ya kwako.
Kila kitu ni cha kwangu kabisa, na kwa roho safi. Kila kitu ni cha kwangu. Yeye amesema ameamua kunienzi. Anasema tuna watu kama hawa kwenye nchi yetu, lakini hatuna utamaduni wa kuwaenzi. Mataifa ya mbali wanaenzi. Mimi nimeamua kukuenzi kupitia huu wimbo.
Sawa sawa. Tarehe 5 Harmonize atakuwa na tamasha. Wewe mkakati wako ukoje? Uko tayari kwenda kupanda kwenye tamasha ambalo analifanya tarehe 5?
Haja. Mimi kwanza nitakuwa sipo, nitakuwa safarini, nitakuwa nje.
Inawezekana kwamba wewe ukapanda kwenye jukwaa kuhusiana na wimbo huo na
Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Inawezekana. Na aliniahidi hata kama ikitokea ni kanisani, Jane Misso watu wanakuita, si wameandaa si makongamano si mikutano, wewe niite, nakuja. Huu ni wimbo wetu, ni wa baraka, Mungu ametupatia neema. Acha tumtukuze Mungu wetu. Inawezekana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.